Karibu Trust Media, mimi naitwa Dix. Bana, usiache kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi pale ambapo tunakuwekea hapa Trust Media. Sasa leo nakusogezea takwimu za Kombe la Dunia 2026. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba Messi ametawala, Brazil imeporomoka na Canada imeishtua dunia kidogo. Hivyo basi karibu sana kwenye channel yetu ya Trust Media TZ. Kombe la Dunia 2026 linaendelea kutupa burudani ya hali ya juu na tayari tumeshuhudia mabao mengi, timu ambazo zimeshangaza dunia, vigogo ambao wametetereka na nyota wakubwa wakiwasha moto. Sasa katika video ya leo tunakuletea takwimu zote muhimu hadi sasa na tutazungumzia mambo kadhaa: nani anaongoza kwa kufunga, timu gani ambayo imecheza soka bora zaidi, ni timu gani ambayo imefunga magoli mengi zaidi, na ni timu gani ambayo imelinda bao na ni timu gani ambayo imelinda lango lake vizuri, na ni nani amekuwa mchezaji bora wa mashindano hadi sasa, na ni timu zipi ambazo zimewakatisha tamaa mashabiki wao. Wacha kufanya kama bado hujabonyeza subscribe, bonyeza subscribe, fanya hivyo sasa, alafu bonyeza alama ya kengele, alafu kisha moja kwa moja twende kwenye takwimu. Wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli mpaka sasa, jina kubwa ni Lionel Messi. Nahodha wa Argentina ameonyesha kwamba umri si kikwazo. Messi tayari ana magoli 5 na anaongoza mbio za Golden Boot. Unaona, Messi amefunga dhidi ya Algeria, Australia huku akiendelea kuvunja rekodi mbalimbali za kombe la dunia. Na anayemfuatia ni Kylian Mbappe wa Ufaransa mwenye magoli 4. Mbappe ameendelea kuonyesha kasi yake ya ajabu na uwezo wake mkubwa wa kumalizia nafasi. Pia kuna Erling Haaland wa Norway ana magoli 4. Kwa wengi Haaland ni mshangao mkubwa wa mashindano haya kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha. Lakini pia kuna Harry Kane wa England ameendelea kuongeza idadi ya magoli yake, huku Lamine Yamal wa Hispania akiwa mmoja wa vijana wanaovutia zaidi licha ya kutofunga mabao mengi. Timu ambazo zilizocheza soka bora zaidi, Argentina ni moja ya timu ambayo zilizovutia zaidi, imeonyesha nidhamu kubwa ya ulinzi pamoja na mashambulizi yenye ubora. Lakini pia Ufaransa nayo imeendelea kuonyesha kwa nini ni moja ya timu hatari zaidi duniani. Mashambulizi yao yanaongozwa na Kylian Mbappe, amekuwa ni mkali sana, na German imekuwa mashine ya kufunga magoli. Iliwafunga Curacao kwa mabao 7-1 na kuonyesha tofauti kubwa ya kiwango. Netherland imeonyesha soka la pasi nyingi, mashambulizi ya haraka, huku USA ikiwa ni moja ya timu ambazo zilizopiga hatua kubwa kwenye mashindano haya. Timu ambazo zenye mashambulizi makali zaidi, German imeongoza kwa kufunga magoli mengi ikifuatiwa na Canada, Netherland, USA pamoja na Ufaransa. Canada imekuwa gumzo kubwa baada ya kuifunga Qatar mabao 6-0. Ni ushindi ambao uliwashangaza wengi duniani. Timu ambazo zenye ulinzi bora, Argentina bado haijaruhusu bao hata moja. Ufaransa imefunga bao moja tu pekee. USA nayo imeonyesha uimara mkubwa kwenye safu ya ulinzi. German pamoja na kushambuliwa sana, lakini pia imekuwa na ulinzi mzuri. Timu ambazo zilizoishtua dunia, Canada bila shaka ndio mshangao mkubwa sana. Wengi hawakutarajia kucheza kwa kiwango hiki ambacho Canada wanacheza. Norway nayo imekuwa tishio kubwa sana kutokana na ubora wa Erling Haaland. Morocco pia imeendelea kudhibiti mafanikio yake ya miaka kadhaa hivi karibuni baada ya kutoa sare dhidi ya Brazil na kuifunga Scotland. Japani imeonyesha maendeleo makubwa huku Iran inaendelea kuwashangaza wengi kwa nidhamu yao ya uchezaji. Timu ambazo zilikatisha watu tamaa, Brazil ndio timu ambayo inazungumziwa zaidi licha ya kuwa na kikosi chenye majina makubwa, bado inaonyesha kiwango ambacho kinatarajiwa. Belgium nayo imekuwa ikipoteza pointi muhimu kwa kutoka sare mara kwa mara. Qatar ilipokea kipigo kizito cha mabao 6 kutoka kwa Canada. Tunisia imekuwa na wakati mgumu sana baada ya kufungwa mabao mengi dhidi ya Sweden pamoja na Japan. Na Curacao pia imepata kipigo kikubwa kutoka kwa German. Wachezaji ambao waliong'ara zaidi, Lionel Messi ndiye mchezaji bora wa mashindano haya mpaka sasa. Mbali na kufunga magoli 5, ameongoza Argentina katika kiwango cha juu sana. Mbappe ameendelea kuwa tishio kwa mabeki wote. Erling Haaland pia ameonyesha ubora wake kama mmoja wa washambuliaji bora duniani. Lakini pia kuna Lamine Yamal ameendelea kuwavutia mashabiki kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi. Michael Olise amekuwa muhimu sana kwa Ufaransa kutokana na pasi zake za mwisho. Harry Kane ameendelea kuwa nguzo muhimu kwa England. Sasa sehemu ya nne, mechi zilizotoa burudani kubwa zaidi ni mechi ya German dhidi ya Curacao ambapo German ilishinda mabao 7, Canada dhidi ya Qatar, Canada ilishinda mabao 6-0. England dhidi ya Croatia ambapo ilikuwa mechi yenye mabao 6, Netherlands dhidi ya Sweden ilitoa burudani kubwa sana. USA dhidi ya Paraguay ilikuwa moja ya mechi bora hatua ya makundi. Sasa kwa kuhitimisha ni kwamba mpaka sasa kombe la dunia 2026 linaonyesha wazi kuwa ushindani ni mkubwa kuliko ilivyotarajiwa.
Argentina, Ufaransa, Ujerumani, Netherland zinaonekana kuwa wagombea wakubwa wa ubingwa, lakini timu kama Canada, Morocco, Japan na Norway zinaweza kuendelea kuleta mshangao mkubwa sana. Swali la leo kabla ya kumaliza, unaamini kwamba ni timu gani ambayo itatwaa ubingwa wa kombe la dunia 2026? Andika maoni yako hapo kwenye comment, alafu tutayapitia na tutafanya tathmini ya zile timu ambazo watu wengi wamezipendekeza. Lakini usisahau kulike video, kushare kwa marafiki zako na kusubscribe. Lakini pia usikose uchambuzi mwingine wa kombe la dunia 2026. Hii imeandaliwa na Moscow, mimi naitwa Dix. Hapa ni Trust Media TZ.